Msanii na mmiliki halali wa Konde Gang Record Label, anamzungumzia Konde Boy Mjeshi Harmonize. On IG Instagram anapatikana kama harmonize_tz. Ameweza kuweka wazi kupitia mtandao wake wa Instagram au kupitia page yake rasmi ya Instagram kwamba soon as possible tutegemee yeye kusaini wasanii wawili kupitia record label yake ya Konde Gang, na hii ni baada ya kuwaruhusu wasanii almost kama wanne hivi kutoka pale kuwa out of Konde Gang. Lakini pia sasa hivi tutegemee wasanii wawili this year 2024, basi kutakuwa na wasanii wawili ambao watakuwa under Konde Gang Label. Lakini tunafahamu wote kwamba Konde Gang iliachana na wasanii almost kama wanne, na huyu namzungumzia Kill Chidi, Country Boy pamoja na mwanadada Angela, na waliondoka katika lebo hiyo kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini kuna figisu ziliendelea hapo katikati kwamba ni nne, kuna vitu viliendelea chini ya kapeti, lakini kupitia page rasmi ya Harmonize ameweza kuweka wazi kuhusiana na kusaini sasa wasanii wawili. Tunajua mpaka sasa hivi Konde Gang kuna msanii mmoja Ibra au Chinga yupo pamoja na Harmonize mwenyewe, anaendelea kufanya vizuri and get to know right now. Sasa hivi wana kichupa chao kipya kinaitwa Dharau. Kule ndani Video Vixen amehusika Gigy Money na mwanadada mwingine kutoka nje ya plus 255 Bongo Tanzania. So achana na hicho, let's get back here. So kupitia page rasmi ya Instagram ya Harmonize ameweza kuweka pale caption moja nzito na kusomea hapa. Anasema Chinga his back. Akamtagi pale Ibra_tz, vinanda vya kutosha, nyota kama zote, top to the world, Neri Kamwelu. Anasema, anaendelea kusema nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nilizibariki safari zao, ila cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinamfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu mpya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024, mtage msanii unayemuona mkali ila hajapata nafasi. Basi Harmonize akaweka nafasi ya kumtagi msanii yoyote ambaye pia ni mkali lakini pia hajapata nafasi, aidha labda ikatokea opportunity, basi Harmonize akaweza kumsaini. Hii hapa ni Kiswahili TV, siku zote tunakaa hapa chini kupata update ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania, lakini pia ulimwengu mzima. Basi tunakuwa hapa kwa ajili ya kupatia update zote, lakini update ambazo zote zinaendelea hapa ndani ya Arusha, basi unakuwa wa kwanza kuzitazama, na kama unataka basi na wewe miongoni mwa wale ambao wanakuwa wa kwanza kuzitazama, hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, fanya kuyabonyeza, lakini pia turn on notification, na wewe utakuwa miongoni mwa wale Waswahili ambao wanapenda kuitazama Kiswahili, kuwa updated na mambo mbalimbali. Nilikuwa na update kuhusiana na CEO au Chief Executive Officer wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize, kuhusiana na kusaini wasanii wawili wawe under Konde Gang Record Label, lakini pia kuhusiana na track yao hiyo mpya ambayo mpaka sasa hivi ipo namba 3 on trending pale kwenye mtandao wa YouTube. Hatujui nini kitaendelea, basi sio mbaya ukaendelea kutazama ngoma kali kama hizo na kuendelea kusupport vipaji kutoka Tanzania. Mimi siku zote naitwa Moni himself, Mr. Code 133 on Instagram unanipata vivyo hivyo Moni himself _tz, na hii hapa siku zote ni Kiswahili TV.